Ya furaha sana
With the name of the Lord.
kwa jina la Bwana.
Today's my sermon title is Improving from the Worst to Best.
Mada ya mahubiri ya leo ni kuboreshwa kutoka hali mbaya zaidi hadi hali bora zaidi.
Okay, how about follow me? Improving from the worst to best.
Hebu turudie kila moja. Improving from the worst to the best.
One more time.
Mara tena.
Improving from the worst to the best.
Improving from the worst to the best.
I really hope to improving all of you in life from worst to best.
Natumai kila mmoja kwa kweli utaweza kuboreka katika maisha yako kutoka hali mbaya zaidi ufike hali bora zaidi.
There is an Arab proverb that says, if there is only sunshine all the time, it will become a desert.
Kuna msemo wa Waarabu ambao unasema kama kutakuwa ni jua pekee inawaka kila wakati, basi sehemu ile itageuka kuwa jangwa.
In this sense, mistakes and sorrows can become great tools that can turn our lives from a barren desert into a green pasture.
Kwa mtazamo huo basi, makosa na huzuni zinaweza tumika kama vifaa vya kuweza kugeuza maisha yetu kutoka kwenye jangwa ambalo ni lenye ukiwa na kuwa na majani mabichi.
There is another saying, failure is also grace.
Kuna msemo mwingine ambao pia unasema kushindwa pia ni neema.
There are many things in this world that we cannot learn without tears. After such a learning, the worst situation turns into the best situation.
Kusema kuna mambo mengi sana huku duniani ambayo hatuwezi kusoma isipokuwa kupitia machozi, na kusoma kama kule ndio hubadilisha hali iliyo mbaya zaidi na geuka kuwa bora zaidi.
In today's passage, we see that Jesus went to a region called Tyre, and a Canaanite woman whose daughter was demon-possessed came out to Jesus crying out to cast out the demon.
Katika andiko la leo tunatazama, tunamwona Yesu ameenda kwenye eneo fulani linaitwa Tiro, na kisha mwanamke Mkanaani ambaye binti wake alipagawa na pepo akatokezea mbele ya Yesu akimlilia aweze kuondoa yule pepo.
How urgent must the situation have been for her to come out screaming to Jesus, whom she had never seen before?
Na hali ilikuwa namna gani ikafika kwamba inabidi mwanamke huyu atokezee akilia kipaza sauti kwa sauti kubwa sana? Kwani hali ilikuwa ni namna gani ya dharura kiasi ya kwamba ilibidi afanye vile hata kama hakuwa amemuona Yesu hapo awali?
A woman who had a child possessed by a dirty, violent demon, what could be more urgent and despairing for a mother than this?
Mwanamke ambaye mtoto wake amepagawa na pepo mchafu na pepo mkali, ni nini kilikuwa cha dharura sana, cha kukatisha tamaa sana kiasi hiki ndani ya huyu mama?
Verse 22 of today's passage says, a Canaanite woman from that vicinity came to him, crying out, Lord, Son of David, have mercy on me. My daughter is a demon possessed and suffering terribly.
Mstari wa 22 katika somo la leo linasema, mwanamke mmoja Mkanaani aliyeishi sehemu jirani na hizo akaja kwake akilia akasema, nihurumie, e Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na pepo mchafu na anateseka sana.
In the end, in verse 28, Jesus solved the woman's problem. That is the content of today's passage.
Na mwishowe katika mstari wa 28 tunaona Yesu anatatua shida la huyu mwanamke, na hayo ndiyo yaliyomo katika andiko ambalo tumesoma leo.
It may seem like a simple story, but there are several parts that we must pay close attention to.
Inaweza kuwa ni kama hadithi moja rahisi tu, lakini kuna sehemu kadhaa pale ambazo tunafaa kumakinika kwalo.
Before the problem was resolved, the situation facing the woman kept getting worse.
Lakini kabla tatizo hili kutatuliwa, hali ambayo mwanamke huyu alikumbana nayo ilizidi kuwa mbaya zaidi.
In the situation where the daughter was possessed by the violent demon, the woman, having heard of Jesus, came out with a strand of hope. But Jesus' response was first silence. He showed no interest in her daughter. He showed indifference to her problem.
Katika hali ambapo binti wake amepagawa na pepo mchafu na mkali, huyu mwanamke kwa kusikia habari za Yesu ilikuwa ni kama uzi wa tumaini imetokezea kwake, lakini jibu la Yesu la kwanza lilikuwa ni kimya, kunyamaza, kuonyesha kwamba hataki kuhusika na huyu binti, hajali kuhusu huyu binti. Yaani alionyesha hajui na hataki kujua kuhusu shida yake.
Verse 23 says, but Jesus did not answer a word.
Ndio maana mstari wa 23 ikasema, lakini Yesu hakumjibu neno.
Then the disciples took it a step further and told Jesus to send the woman away.
Na kisha wanafunzi wakaongezea hata zaidi na kusema, kumwambia Yesu, mtume huyu mwanamke mbali na sisi.
In verse 23, his disciples came and begged him, saying, "Send her away, for she kept crying out after us."
Ndio maana sehemu ya pili ya mstari huo wa 23 inasema hivyo, wanafunzi wake wakamwendea na kumsihi sana wakisema, mwambie aende zake, kwa maana anaendelea kutupigia kelele.
And in verse 26, Jesus says something shocking. He says, "It is not right to take the children's bread and toss it to the dogs."
Na kisha ikifika mstari wa 26, Yesu anasema jambo ambalo ni la kushtua, la kushangaza, akisema si haki kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
For this woman, it became the worst possible situation. Her daughter was a demon possessed, and with the thread of hope, she came to Jesus, but Jesus ignored her. And when she shouted for help, the disciples tried to drive her away, saying she was noisy. And then Jesus compared her to a dog, making the situation even worse.
Kwa huyu mwanamke vile amejibiwa ya kwamba hawezi chukua mkate wa mtoto katupia mbwa, sasa imekuwa ni hali moja mbaya hata zaidi kwake. Kwa sababu gani? Binti wake alipagawa na pepo, na kisha kwa kupatana na Yesu akapata kauzi kembamba kia tumaini, lakini bado Yesu akampuuza, na zaidi ya hiyo akapaza sauti akiomba msaada, na bado wanafunzi wakajaribu kumzuia, kumfukuza kwa sababu alikuwa anapiga kelele. Na kisha kwa kuongezea hata zaidi, Yesu anamlinganisha na mbwa, kufanya hali iwe mbaya zaidi kwake.
Far from resolving her daughter's issue, indifference, disregard, coldness, insult, and contempt, all kinds of misfortune seemed to be pouring down on her. The situation continued to deteriorate and became the worst.
Mwanamke amekuja akitafuta suluhu katika shida ya binti wake, lakini ambacho anapatana nacho ni kupuuzwa, kutupiliwa mbali, yani kuonyeshwa ubaridi wa moyo na matusi na kudhihakiwa, kila aina ya kitu ambacho ni kibaya ambacho hakutarajia kinakaa kinazidi kumiminika kwake, mambo mabaya, yani hali inazidi kuwa mbaya mbaya zaidi ya vile ilikuwa.
However, this woman's faith-filled response turned the worst situation into the best situation.
Hata hivyo, jibu la huyu mwanamke ambalo lilijazwa na imani liligeuza hali mbaya zaidi ikawa ni hali bora zaidi.
Verse 28 says, Then Jesus said to her, "Woman, you have a great faith. Your request is granted."
And her daughter was healed at that moment.
Na pale ndipo katika mstari wa 28 Yesu akamwambia, mwanamke, imani yako ni kubwa, iwe kwako kama unavyotaka. Naye binti yake akapona tangu saa ile.
So today, based on the passage, let us look at how the Syrophoenician woman was able to improve the worst life into the best life. And I bless you in the name of the Lord that you too may live a life that improves from the worst to the best.
Na basi leo hii kulingana na mstari ama somo ambalo tumesoma, hebu tuchunguze namna gani huyu mwanamke Msirofonike alikuwa na uwezo wa kuboresha maisha ambayo alikuwa mabaya yakawa bora zaidi. Na nawabariki katika jina la Bwana ya kwamba na wewe pia utaweza kuishi maisha ya kuboreka kutoka hali mbaya zaidi ufike hali bora zaidi.
Firstly, in order to improve from the worst to the best life, the relationship with the Lord must first be properly established.
Kitu cha kwanza ndio kwamba uweze kuboresha hali mbaya zaidi iwe bora zaidi. Kwanza unafaa ujenge kikamilifu na vizuri na ifaavyo uhusiano kati yako wewe na Bwana.
The Syrophoenician woman in the passage seemed like a truly remarkable person. How could she, even in a continuously worsening situation, remain unshaken, non-stumble, and not get hurt?
Huyu mwanamke Msirofonike katika somo la leo anakaa ni mtu wa ajabu kweli, kwa sababu aje hali yake inazidi kuzorote, inazidi kuwa mbaya zaidi, lakini anabaki bila kuyumbayumba, amesimama imara, hajapotea na hajaumia.
It was because the positioning, that is, the relationship setting between Jesus and the Syrophoenician woman was properly established.
Ilikuwa ni kwa sababu ya msimamo wake, kumaanisha vile alisimamisha uhusiano wake kati yake na Yesu, alikuwa amesimamisha ifaavyo, imara.
Here the woman tribe, Syrophoenician, but it is a little difficult to pronounce. Then I want to pronounce in Korean style, Syrophoenician, Korean style, but it's getting me. Okay, today's passage also appeared in Mark chapter 7. We call this a parallel passage. So, by comparing with the parallel passage, we can understand the content more accurately.
Mwanamke huyu inasemekana ni Msirofonike, anatoka eneo lile na jina lile ni ngumu kutamka, kwa hivyo nitatamka Kikorea muelewe kuanzia hapa tukiendelea. Lakini somo la leo pia linatokezea kwenye Marko sura ya 10, sura ya 7, na pale tunasema Marko sura ya 7 ni fungu sambamba na fungu la leo, kwa sababu ya ile tutalinganisha fungu hili na la leo, ndio kwamba tuelewe yaliyomo kwa leo vizuri.
In Mark chapter 7, verse 28, we see that this woman called Jesus Lord. What does she call him?
Kwenye Marko sura ya 7 mstari wa 28 tunaona huyu mwanamke anamuita Yesu Bwana. Anamaanisha nini akimuita Bwana na kwa nini anamuita Bwana?
We think it's natural to call Jesus Lord, but at the time this event took place, it was still the early stage of Jesus' ministry before he was crucified and resurrected. So even the disciples didn't call him Lord, but rather Rabbi or teacher.
Ukasoma mstari ule unaweza pita juu juu tuone ni kawaida tu Yesu kuitwa Bwana, lakini ujue wakati ule tukio lilo likitendeka ilikuwa ni nyakati za mapema katika huduma ya Yesu, hata kabla Yesu kusulubishwa ama kufufuka.
Na wakati ule, kwa sababu ya hiyo, hata wanafunzi wenyewe bado hawakumuita Yesu Bwana, walikuwa wanamuita Rabii ama mwalimu.
And among the four Gospels in Matthew, Luke, and John, there are many scenes where the disciples and others call Jesus Lord, but in the Gospel of Mark, only the Syrophoenician woman calls Jesus Lord.
Na tena ukaangalia katika vitabu vyote vya Injili vinne, katika Mathayo na Luka na Yohana, kuna matukio mengi ambapo wanafunzi na watu wengine walimuita Yesu Bwana. Lakini katika Injili ya Marko ni huyu mwanamke Msirofonike peke yake ndio amemuita Yesu Bwana.
So at the time, in all four Gospels, the only person who called Jesus Lord was the Syrophoenician woman. Isn't that amazing?
Kwa hivyo wakati ule tukaangalia Injili zote nne, tunaona ya kwamba mtu mmoja tu ndio alimuita Yesu Bwana, na alikuwa huyu mwanamke Msirofonike. Jambo kama hilo si la kushangaza sana.
Moreover, if you look at verse 22 of today's main text, there is a scene that lets us know the Syrophoenician woman's heart even more deeply.
Na zaidi ya hiyo, ukaangalia kwenye mstari wa 22 katika andiko la leo, unapata tukio ambalo linatuelezea kujua moyo wa huyu mwanamke Msirofonike kwa undani zaidi.
It says, a Canaanite woman from that vicinity came to him crying out, Lord, Son of David, have mercy on me.
Inasema hivi: mwanamke mmoja Mkanaani aliyeishi sehemu jirani na hizo akaja kwake akilia akisema, nihurumie e Bwana, mwana wa Daudi.
When Jews called Jesus the Son of David, it means they acknowledge him as the Messiah.
Kila wakati Wayahudi walipomuita Yesu mwana wa Daudi, walikuwa na maanisha wanamtambua kama Masihi.
Yet this woman, a Canaanite and thus a Gentile, not a Jew, is confessing Jesus as the Son of David, the Messiah. So we can't help but say it's a great confession.
Lakini tazama, huyu mwanamke si Myahudi kama wengine, ni Mkanaani na tena mtu wa mataifa ya nje, lakini anakiri kwa kumuita Yesu mwana wa Daudi, yaani anamtambua kama Masihi. Kwa hivyo hatuwezi kujizuia kusema ya kwamba tamko lake lilikuwa tamko kubwa sana.
How do you call God? If you look in the Bible, Jesus always calls God Father.
Na wewe unamuita Mungu aje? Ukaangalia ndani ya Biblia, Yesu kila wakati alimuita Mungu Baba.
Among you, there may be some who simply call him God. Some who say God the Father, others Father God. And some who, like Jesus, just call him Father.
Kati yenu mnaita Mungu tofauti tofauti, ukirejelea Mungu kila wakati. Kuna wale wanamuita tu kiurahisi tu Mungu, na kuna wale wanamuita Mungu Baba, kuna wengine wanamuita Baba Mungu, na kuna wengine kama tu Yesu wanamuita tu Baba.
A long time ago, in a Christian movie I watched in Korea, there was a non-believer who found himself in a desperate situation and had to pray, but didn't know how. So he looked up at the sky and prayed, God, Mister, which made the people laugh. I'm sure none of you are like that, right?
Kitambo kitambo, kwenye filamu moja ya Ukristo nilikuwa natazama kule Korea, kulikuwa na mtu mmoja ambaye hakuwa muumini, hakuwa ameokoka, lakini alijipata katika hali moja mbaya ya dharura ambayo inabidi sasa aombe, lakini hakujua aombe namna gani. Kwa hivyo alitazama tu juu angani na akaanza kuomba akisema, wewe jamaa Mungu, na kisha watu wakacheka kwa vile alisema vile.
Lakini niko na uhakika hakuna mtu kama huyo kati yetu hapa anaweza omba vile.
Aren't you laughing at this one?
Sioni mkicheka.
I was very left at that time.
Wakati huo mimi nilicheka sana.
But maybe our church member don't laugh at this one.
They are now laughing.
Very serious.
Mnafaa kuombewa.
You also pray like this. God, Mister, God, Uncle, like this.
Hata unaomba we jamaa Mungu wewe.
Not to say God, Father.
Hausemi Mungu Baba.
When we pray, the way we address God doesn't just come out randomly. It reflects the depth of our love for God. When we are new believers, we simply call Him God. Father doesn't come out yet. Then, as our faith grows a bit, we start saying God the Father. And when our love for God deepens even more, Father comes before God. So we say, Father God. And when our faith matures even further, we drop the word God and just say, Father, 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 like that.
Wakati tunaomba vile unaita Mungu haifai kuchukuliwa rahisi rahisi. Huwa haipiti tu rahisi rahisi, inakuwa na maana yake. Inaonyesha upendo wako kuelekea Mungu uko ndani kiasi gani vile unamuita. Kwa wale waumini wageni wameokoka juzi, watamuita tu Mungu kwa urahisi tu Mungu, lakini hawatamuita Baba kwa sababu bado hawajafika pale, hawamjui. Na kisha imani yao ikakua tu kidogo, ndipo wataanza kumuita Mungu Baba. Na kisha upendo wao kuelekea Mungu ukiongezeka zaidi, sasa ile Baba itakuja ya kwanza kabla ya Mungu. Ndio maana watamuita Baba Mungu. Na kisha imani yao ikikomaa zaidi na zaidi, wataacha hata hiyo Mungu, watakuwa namuita tu Baba, Baba, Baba kila wakati.
The Syrophoenician woman has established the relations between her and Jesus very clearly. She rightly positions Jesus as the Messiah, that is God the Savior, and herself as the created being.
Sasa huyu mwanamke Msirofonike amesimamisha vizuri uhusiano wake kati yake yeye na Yesu, ameiweka wazi wazi kabisa. Anasema na kusimamisha Yesu kama Masihi, yani kusema huyu ni Mungu Mwokozi, na kisha yeye anajisimamisha kama kiumbe aliyeumbwa.
I give some explanation more.
Hebu niwaelezee zaidi.
I heard that here, Kenyan people, when they prayed, I heard that they called to Father, first of prayer, put many, many things, more almighty, more loving, many, many things put the Father name. But Korean people, church members, only Father God in heaven, or Father, or God, or the God the Father. We are called Father like this simply. Then I explained about our Korean custom to pray. But
Nimekuwa
when I preaching and look at you, maybe you didn't understand well about my word. Then I now give you some explanation more.
nawaelezea zaidi kwa sababu nikiangalia pengine mnaweza kosa kuelewa vile nasema. Mfano mzuri ambao nasema ni hapa Kenya, nilisikia kwa watu na nilisikia hata mkiomba. Wakati mwingi wa Kenya wakiomba wanaongeza kabla ya baba, wanaongeza majina mengine makubwa, Mungu wa milele, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu bla bla, mambo mengi. Sasa kule Korea na sisi tunasema tu Baba Mungu wa mbinguni ama Mungu Baba, maneno kama ile, na kisha tunaomba.
The prophet Isaiah defines the relationship between God and the man in this way.
Sasa nabii Isaya naye pia anaelezea uhusiano kati ya Mungu na binadamu kwa namna hii.
Isaiah chapter 64 and verse 8 says, "Yet you, Lord, are our Father. We are the clay, you are the potter. We are all the work of your hand."
Isaya 64 mstari wa 8 inasema, lakini e Bwana, wewe ndiwe baba yetu, sisi ni udongo, wewe ndiye mfinyanzi, sisi sote tu kazi ya mkono wako.
God is the potter and man is the clay. God is the sovereign one, and no matter how he molds us, man is the one who must obey. In the same way, the Syrophoenician woman had also established this kind of relationship between herself and Jesus.
Sasa Mungu ndiye mfinyanzi, binadamu ni udongo tu. Mungu ambaye ni mkuu zaidi ya yote, haijalishi atakufinyanga kiasi gani, binadamu chetu ni kutii na kufuata tu peke yake. Kwa namna ile ile sasa, huyu mwanamke Msirofonike amesimamisha aina hii ya uhusiano kati yake yeye na Yesu.
She confessed like this: Jesus is the Savior, the Messiah, and I am merely a created being. Therefore, even the crumb that fall from the master's table are more than enough for me.
Na ndio maana inafika anakiri akisema, Yesu ni Mwokozi, Masihi, mimi ni kiumbe tu niliyeumbwa. Kwa hivyo hata kama ni makombo yanayoanguka chini ya meza ya Bwana wangu, yako bora zaidi na yananitosha mimi.
Everyone, our life of faith can depend on how we establish and position the relationship between God and ourselves.
Basi kwa kila mmoja, maisha yetu ya imani italingana na jinsi gani umesimamisha uhusiano wako kati yako wewe na Mungu.
The people of the world consider Jesus to be one of the four great prophets. That's already a great honor. But once we meet Jesus personally, our confession changes.
Watu duniani huchukulia Yesu kama moja kati ya manabii wanne wakubwa, na hiyo tayari ni heshima ya juu, wanaweza mpa majina makubwa, lakini wakati tu utafika kuwa na uhusiano wa kibinafsi wa moja kwa moja na Yesu, matamshi yako na vile utamuita Yesu itabadilika.
We confess the Lord is not a mere human, but the creator, the ruler of our life, the master of our life, and we are nothing more than clay.
Pale ndipo utakiri na utasema, Bwana si binadamu tu wa kawaida, yeye ni muumba, mtawala wa maisha yetu, Bwana wa maisha yetu, lakini sisi hatuko lingine zaidi ya udongo.
If, like the Syrophoenician woman, we are properly positioned and have clearly established our relationship with God, then we can avoid being wounded by most of the conflicts, insults, contempt, and the loneliness that occur in life. We can also soothe the pain and suffering.
Na basi kama huyu mwanamke Msirofonike, kama na sisi tutajisimamisha vizuri katika uhusiano wetu na Mungu, basi tutajiepusha kupata majeraha kutokana na migogoro na matusi na madharau na upweke ambao unatokezea ndani ya maisha. Na sisi pia kama yule mwanamke tutaweza kubembeleza uchungu na mateso katika maisha.
In the Old Testament, the relations between God and man is described as the potter and the clay. In the New Testament, the relations between Jesus and the believers is described as the shepherd and the sheep.
Katika Agano la Kale, uhusiano kati ya Mungu na binadamu imeelezwa kwa mfano wa mfinyanzi na udongo. Lakini katika Agano Jipya, uhusiano kati ya Yesu na waumini wa Kristo inaelezwa kwa namna ya mchungaji na kundi lake.
By positioning him as the shepherd and myself as the sheep, I only need to follow the shepherd's lead to be safe.
Basi kama nitajisimamisha katika uhusiano wangu na Yesu, nikimtaja na kumchukua kama mchungaji wangu na mimi kama kundi lake, basi ambalo inabidi nifanye ni kumfuata tu vile mchungaji wangu ananiongoza, nami nitakuwa salama.
John chapter 10, verse 10 to 11 says, the thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and may it to the full. I am the good shepherd.
Anasema kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 10 mpaka 11 ya kwamba mwizi huja kuiba, kuua na kuangamiza. Mimi nimekuja ili wapate uzima kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema.
Even in the parent-child relationship, when the relationship is properly established and the positioning is clear, the child experiences little conflict in life. Adolescence is when this gets shaken. It's such a difficult time.
Hata katika uhusiano kati ya mzazi na mtoto, wakati uhusiano umesimamishwa vizuri na kwa usafi na wazi, pale mtoto hatashuhudia migogoro hata kidogo katika maisha yake. Lakini anapofika katika ujana, pale ndipo mambo yanatingizika na inakuwa ni sasa mwanzo wa wakati mgumu.
In families where parents and children have firmly established their roles, the children are all stable.
Lakini katika familia ambapo wazazi na watoto wamesimamisha kwa udhabiti sana majukumu yao na vile wanafaa kusimama, pale utapata watoto wamesimama wima, hawatingiziki.
Jesus was truly pleased with the woman's confession.
Kwa hivyo Yesu alipendezwa sana na matamshi na kukiri kwa huyu mwanamke.
So in verse 28 of the main text, he said, Woman, you have great faith.
Na ndio maana kwenye mstari wa 28 katika andiko la leo Yesu akatamka akisema, mwanamke, imani yako ni kubwa.
He praised the Syrophoenician woman, saying, Great is your faith. Having a proper relationship with the Lord is what faith is.
Alisifu mwanamke Msirofonike akisema imani yako ni kubwa, kutaka kutuonyesha ya kwamba imani ni nini. Imani ni uhusiano wako na Bwana, jinsi gani imeboreka.
He is the creator, the potter, the shepherd, the one who governs the life. That's blessing and curse of human life. And we are the created beings, the clay, the sheep. When we establish the position of ourselves in that relationship, may you also receive praise from the Lord. Great is your faith, and may your life improve from the worst to the best.
Yeye Mungu ndiye muumba, ndiye mfinyanzi, ndiye mchungaji wetu na ndiye anatawala maisha yetu, kifo, baraka, laana na kila kitu katika maisha ya binadamu. Alituumba sisi kama viumbe, kwa hivyo sisi ni udongo na tena sisi ni kundi au kondoo wa kumfuata yeye ambaye ni mchungaji. Kwa hivyo ukasimamisha kabisa uhusiano kama huu kati yako na Yesu, na utambue Yesu ni nani na wewe ni nani. Pale naomba ya kwamba na we upokee sifa kutoka kwa Bwana akikwambia vile aliambia yule mwanamke, imani yako ni kubwa. Na naomba ya kwamba ukaambiwa vile, maisha yako iboreke kutoka hali mbaya zaidi iwe bora zaidi.
Secondly, in order to improve from the worst to the best life, the spirit must be pure and the confession must be powerful.
Ya pili ya kuwezesha kuboresha hali mbaya zaidi ya maisha kuwa bora zaidi ni kwamba lazima roho iwe masikini na kukiri kwako, usemi wako uwe wenye nguvu.
If we look at the passage, there are a few hints that tells us what kind of person this woman Is in verse 22, she is simply referred to as a Canaanite woman. But in the parallel passage, Mark chapter 7, verse 28, it states more specifically, the woman was a Greek born in Syrian Phoenicia, giving a more detailed profile.
Katika somo ambalo tumesoma leo inatupa vidokezo vichache tu vya kutuelezea huyu mwanamke alikuwa mwanamke ama mtu aina gani. Lakini katika mstari wa 22 inamwelezea tu kwa urahisi tu ya kusema mwanamke Mkanaani. Lakini tukaangalia fungu sambamba na hili kwenye Marko sura ya 7 mstari wa 26 inatuelezea kwa undani zaidi ikisema ya kwamba huyu mwanamke alikuwa Myunani, Mgiriki, na ya kwamba alizaliwa kule Foinike ndani ya Syria.
She was a Greek, not a Jew, and the term Syrophoenician means she was a Phoenician from the Syrian region. Why would even this detail be recorded in the Bible? There must be a reason.
Kwenye Marko inatuelezea zaidi kumhusu si mwanamke Mkanaani tu peke yake, inasema ya kwamba alikuwa Myunani, Mgiriki, kuonyesha kwamba hakuwa Myahudi. Na kisha jina Musirofonike ni kumaanisha yeye ni Mufoinike ambaye ametoka kwenye eneo linaitwa Syria, ndio maana inashikanishwa Musirofoinike. Sasa kwa nini maelezo haya yote ya undani yanakiliwe ndani ya Biblia hivi? Ni kwa sababu kuna sababu na lengo.
At the time, Phoenicians were people who lived with great pride. Phoenicia was known as the powerful maritime trading nation, famous for its excellent shipbuilding and outstanding business acumen.
Wakati ule Wafoinike walikuwa ni watu walioishi wakiwa na mengi ya kujivunia, walikuwa na mengi ya kujivunia kwa sababu Mfoinike yeyote alijulikana katika ubora na ustadi wa uchumi katika sehemu ile wakati ule, na walijulikana sana kuwa na ustadi wa kujenga meli, meli ambazo zilikuwa zinasaidia sana katika biashara wakati ule.
And thus, Phoenicians were culturally and ethnically proud, known as wealthy and wise merchants.
Kwa hivyo Wafoinike walikuwa ni watu ambao walikuwa na majivuno, walikuwa na mengi ya kujivunia, iwe ni kitamaduni ama kibiashara, kimaisha aina yoyote, kwa sababu walikuwa watu watajiri na tena wafanyabiashara wenye hekima sana.
By noting that she belonged to the Syrophoenician people who had a cultural pride and ethnic superiority, the Bible is showing us that this woman did not come to boast of any of it.
Sasa Biblia ikitaja juu si lazima itaje, lakini inataja kwamba huyu mwanamke alikuwa Msirofoinike. Kwa kutaja vile inataka kutuonyesha ya kwamba hata kama huyu mwanamke alitoka kwenye kabila ama kati ya watu ambao walikuwa wenye hekima, watu wa kujivunia, watu wenye ukuu katika tamaduni na biashara, Biblia inaonyesha vile, ndio ituonyeshe ya kwamba huyu mwanamke hakukuja eti ajivunie, ajionyeshe ametoka wapi.
Even though this woman had a good cultural and ethnic background, the fact that she was not prideful but humble is evidenced in the latter part of the verse 22.
Sasa tunaona hata kama huyu mwanamke alitoka kwenye tamaduni nzuri sana na familia yake ilikuwa mzuri, yani msingi wake wa maisha ilikuwa ni mzuri, alikuwa na ile kujivunia na ile mambo yote mazuri alikuwa nayo, lakini hakukuja kwa majivuno, alikuja kwa moyo mnyenyekevu, vile inaonekana kwenye sehemu ya mwisho ya mstari wa 22.
It says, Lord, Son of David, Have mercy on me, my daughter is demon-possessed and suffering terribly.
Ndio maana pale anasema, anatamka, nihurumie e Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa pepo mchafu na anateseka sana.
While there were people like the Pharisees and scribes who tried to show off their superiority, this woman was not like that. She had no pride in her background. She came as a woman whose daughter was possessed by a vile demon.
Linganisha na watu wengine kama Mafarisayo na waandishi wa Torati ambao walijaribu kila wakati kuonyesha ukuu wao na ukubwa wao, lakini huyu mwanamke alikuwa tofauti kwa sababu yeye hakuwa na majivuno yoyote kuhusiana na msingi wa maisha yake. Badala yake alikuja kama mwanamke ambaye binti wake alipagawa na pepo mkali.
Lord, have mercy on me. I am not a superior person. I am a pitiful person with one daughter who is suffering under the possession of a demon. Have mercy on me. She came to the Lord with such a poor spirit.
Huyu mwanamke alikuja kwa Bwana kwa umasikini wa roho, roho yake ikiwa katika hali ya umasikini, na ndio maana akakuja kwa unyenyekevu akitamka kwa maneno mengine, Bwana nihurumie mimi. Mimi siko mtu mkubwa vile, niko tu mtu wa kuhurumiwa kwa sababu binti wangu amepagawa pepo mkali, na kuomba na kusihi unihurumie.
In the Sermon on the Mount, the first of the Beatitudes is found in Matthew chapter 5, verse 3. Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven.
Katika mafundisho ya heri njema kule mlimani, fundisho la kwanza linapatikana kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 3 ambayo inasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Poor in spirit refers to a person who realizes they have no choice but to rely entirely on God.
Maskini wa roho pale inarejelea mtu ambaye ametambua ya kwamba hana lingine ila ni kumtegemea na kumegemea Mungu kikamilifu.
Being materially poor does not automatically make one poor in spirit. Conversely, being rich does not mean one is not poor in spirit.
Na vile vile pia mwelewe, ili kusema uko masikini kimaisha, kifedha, kimali, kimaisha uko masikini haimaanishi kwamba kiotomatic ati sasa uko masikini wa roho. Na tena upande mwingine, kuwa tajiri haimaanishi ya kwamba hauko masikini wa roho.
No matter how rich or successful someone is, if deep in their heart they still realize, I am a person who must rely solely on God, then that spirit is poor in spirit.
Haijalishi mtu ni tajiri kiasi gani, amefanikiwa katika maisha kiasi gani, amesimama vizuri katika maisha kiasi gani, kama tu ndani ya moyo wake bado atatambua, licha ya kufanikiwa kwake na kuwa tajiri, bado atambue ya kwamba na mimi ni mtu ambaye lazima na lazima nimtegemee Mungu peke yake, basi roho ya huyo mtu iko na umasikini wa roho.
To be poor in spirit means to empty oneself, and among the eight Beatitudes, it refers to preparing one's heart to be filled with the remaining seven blessings, because unless one empties first, they cannot be filled.
Na kuwa masikini wa roho inamaanisha kujiweka tupu, toa kila kitu ndani yako. Na kati ya mafundisho ya heri njema 8 inarejelea ile kuwa maskini wa roho, inarejelea moyo wako ujazwe na baraka zingine 7 ambazo zinafuata. Ni kwa sababu usipotoa ambayo iko ndani yako, basi hautaweza kujaza mengine ambayo hayako ndani yako.
That is why the spirit must be poor.
We must empty ourselves of our stubbornness, pride, greed, sense of superiority, our own assertions, and our old self.
Na hiyo ndio maana roho zetu lazima ziwe na umasikini wa roho, kumaanisha kwamba ujiweke mtupu, tupilia mbali usumbufu wako, kiburi chako, ile kuhisi kana kwamba wewe ndio unakuanga juu, ile kukazia mawazo yako, utu wako wa kale, tupilia mbali yote, toa ndani yako uwe tupu.
We don't come before the Lord saying, I graduated from university, I live well, I am successful, and I am doing well in the world. We must come to Him with your repentance heart saying, I am a sinner, Lord, have mercy on me.
Tunapokuja mbele za Bwana hatufai kukuja tukiwa na ile akili ya kujiambia na mimi ni mtu nimefuzu kwenye chuo kikuu, mimi naishi vizuri, sina wasiwasi, mimi nimefanikiwa katika maisha, mimi naendelea vizuri duniani, hivi na vile na vile. Haifai. Tunapokuja mbele za Bwana tunafaa kuja kwa moyo wa toba, moyo uliojazwa na toba, ili kujiambia na mimi ni mwenye dhambi, Bwana naomba unihurumie.
Because the Syrophoenician woman came to Jesus with such a poor spirit, she was able to make a powerful confession of great faith, drawing out the best answer from the worst situation. It was precisely because her spirit was poor that she was able to make such a strong confession.
Kwa sababu huyu mwanamke Msirofonike alikuja kwa Yesu akiwa na umasikini huu wa roho, ndio maana alikuwa na uwezo wa kufanya matamshi makubwa ya imani kubwa hivi, na hiyo ikaleta jibu bora zaidi katika hali mbaya zaidi. Nikasema kwa usahihi zaidi, ilikuwa ni kwa sababu ya roho yake kuwa na umasikini wa roho ndio ilimwezesha akafanya matamshi makubwa ya imani.
Verse 27 says, Yes, it is Lord, she said. Even the dogs eat the crumbs that fall from their master's table.
Mstari wa 27 inasema, yule mwanamke akajibu, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yanayoanguka kutoka kwenye meza za bwana zao.
Now here in the English Bible, the Syrophoenician woman clearly says, Yes, Lord, as a complete response. But in the Korean translation, I don't know about the Swahili Bible, but Korean translation, it says, Lord, that is true, but, which gives the nuance of what you say makes sense, but.
Swahili is the same like Korea.
Same. Oh.
Sasa hapa Biblia ya Kiingereza, huyu mwanamke Msirofonike anasema kwa uwazi tu akisema ndiyo Bwana, na anamalizia pale jibu lake. Lakini tafsiri ya Kikorea ama tafsiri ya Swahili nayo inasema ya kwamba Bwana, hiyo ni kweli, lakini, anaongeza lakini, kutaka kuonyesha ya kwamba ambacho unasema ni mzuri, lakini bla bla.
So when Jesus said in verse 28, it is not right to take the children's bread and toss it to the dogs, the Korean Bible rendered her response as, then may be true, but as if the woman is rejecting to Jesus' word slightly. But in the English Bible, she says, Yes, Lord, clearly affirming, your words are 100% correct.
Kwenye mstari wa 26 wakati Yesu anasema si haki kutupa mkate wa watoto kwa mbwa, Biblia ya Korea na ya Swahili pia inaleta jibu la huyu mwanamke kama vile kusema sawa, ni kweli, lakini, inaongezea neno lakini, kana kwamba huyu mwanamke anajaribu kukataa maneno ya Yesu, lakini kwa unyamavu kiasi, anakataa kiasi.
Lakini lugha ya Kiingereza, Biblia ya Kiingereza haina neno lakini, inasema tu ndiyo Bwana, kutaka kuonyesha ya kwamba huyu mwanamke ni kama alisema na maneno yako ni ya kweli 100% na akaachia pale.